Tuanzie kwenye tafsiri ya hichi kilichotokea. Tafsiri, kuna wengine wanaweza kawa hawaelewi.
Tafsiri hii maana yake Tanzania, waandishi wa habari, wananchi wote wanaipenda Simba, na leo ni siku maalum kwa Waislamu, Ramadhani ya kwanza, furaha kubwa, na hata ukiangalia umati ulivyojaa, mechi ya Simba walivyoanza kucheza na mpira wao wenyewe ulikuwa ni mkubwa sana, mpira mkubwa sana. Nilikuwa hapo VIPA kwa waheshimiwa kabisa, nikawa naongea na Afande Muliro, naongea na Nape, nawaambia leo ushindi upo, wakitaka wasitake tutawasachi tu. Na umeona ndugu yangu,
Mmewabeba tena
tunawabeba, tutawabeba tena, tutawabeba tena. Ndio shughuli yetu hiyo. Shughuli ya Simba ni kubeba nchi.
kuitangaza nchi kimataifa.
Naam, naam. Na Simba kuanzia waandishi wa habari wamepewa ruksa kuwahoji watu wa Simba na wachezaji wake. Nakupa za ndani hizi. Za ndani. Kuanzia waandishi wa habari wamepewa ruksa kuwahoji wachezaji na washabiki wake. Ruksa kabisa.
Hizo za ndani.
Sisi hizo za ndani nakupa. Hatumtishi mtu, hatununui mtu, na sisi hatununuliki.
Amini.
Kipindi cha kwanza kama kilikuwa kigumu hivi kwenu.
Mpira ulivyo lazima ushinde kwa tabu. Uwezi mpira sio taarabu bro. Mpira sio kununua.
Na wale wanajua.
Mpira sio utopolo bro. Mpira ndugu yangu, cheza mpira uonekane. Unaona mpira ulivyo?
Kwa hatua hii ambayo umefikia, umeenda hatua ya robo fainali, Mazembe nao wamepita, lakini Berkane nao huko inaonekana tayari mambo yashakuwa mazuri. Vipi ushindani kwenye hatua ya robo fainali unautafsiri kwa namna
Simba wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Tamba tamba huko ukija hapo utakula tu. 3 2 4.
kwenye robo fainali kuna ile in and out.
Sisi kazi yetu ni kazi moja tu. Yaani watu tutawafunga, wataki wasitake, tutawafunga tu. Na hii Simba bro ni kubwa. Simba ni kubwa, Simba inawakilisha nchi, Simba iko bize. Leo shughuli zote za nchi zilisimama. Na hii mechi ilikuwa saa 4. Saa 4. Ndio maana ukaambiwa uruhusiwi kukaa nje kama sio shabiki, ingia uwanjani. Kama ni mwizi mwizi utakaa nje. Njoo ndani uangalie mpira. Yes Simba, no doubt.